Viongozi mbalimbali kutoka mashariki mwa nchi wanafanya mkutano kuamua kwa kauli moja msimamo na mapendekezo yao kuhusiana na ripoti ya BBI. Mwanahabari wetu Chemtai Goin yuko huko na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe yapi ambayo yanajiri. Chemtai, hapo awali katika picha ambazo tulikuwa tunazipata huku pembeni tulimuona kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana Charity Ngilu tayari wamewasili katika mkutano huo. Pengine ni kina nani wengine ambao wanatarajiwa na mkutano huo ni wa siku moja ama unatarajiwa kufanyika kwa muda gani?
Kwanza kabisa Mwanahamisi, kama ulivyosema, tumeona kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake pia wa NARC Charity Ngilu wamefika eneo hili, na kama alivyosema mwenzangu Stephen Leto, fahali wawili wakipigana nyasi huumia. Na utakumbuka kwamba viongozi hao wamekuwa wakipanga mikutano ya BBI. Tumeona kuwa kinara wa Wiper amekuwa akipanga mkutano wake, na pia kuna ule mkutano ambao unapangwa na Charity Ngilu pamoja na magavana wenzake wa Machakos Alfred Mutua na mwenzake pia wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana. Na wenyeji hapa walikuwa wamezua tetesi ni kama viongozi hao wakifanya mikutano tofauti basi itaonekana ni kama eneo la Ukambani limegawanyika. Na sasa tumeweza kuona kuwa viongozi hao wawili wamefika eneo hili ambapo kuna viongozi, baadhi ya viongozi wengine wawakilishi wa wodi, tumeona maseneta na pia tumeona wabunge kadhaa wamefika eneo hili. Zaidi ya viongozi 18 wamefika eneo hili, wanajadiliana kuhusu mapendekezo ya ripoti ya BBI, na pia wenyewe wanaweza pia kupendekeza yale mambo ambayo wanataka BBI iangazie, haswa mambo ambayo yanahusu eneo hili la Ukambani na wenyeji, na maoni ambayo wenyeji wameweza kuwapa. Kwa sasa kuna wataalamu ambao wanawaeleza wabunge hao kuhusu mapendekezo ya ripoti, kuwaelezea kikamilifu kuwa mapendekezo haya ni hivi na vile, na pia ili wabunge hao waelewe na kuwa watakapoenda pia kwa wenyeji na kufanya baraza vikao vyao na wenyeji, pia wanaweza kuwaeleza jinsi ripoti hiyo, mapendekezo hayo yataweza kuwaathiri ama kuwasaidia. Kwa sasa viongozi hao wanafanya mkutano wao, baadaye wataweza kutueleza maafikiano ya mkutano wao, mapendekezo ambayo watakuwa wameafikia, na pia ikiwa watafanya mkutano moja, mkutano huo utafanyika wote ama utafanyika Kitui. Hayo ndiyo tunasubiri, na kwa sasa tutawarejesha studio, baadaye tutawaeleza kikamilifu yale yatakayojiri katika mkutano huu wa viongozi wa Ukambani.